Indeed, away from that, a row over the occupation of the newly constructed Ruiru market in Kiambu County intensified this weekend after a meeting convened by Governor Kimani Wamatangi failed to resolve the standoff between rival traders. The market, which the World Bank built at a cost of 300 million shillings to improve the business environment for traders, has been at the center of a row between traders who have been given stalls and those who have been selling their wares along the streets. Those on ballots are crying foul of a loss of businesses. At the same time, those selling from outside the market feel they were shortchanged during the balloting, as the closed market has two unoccupied floors, which they insist would have accommodated them.
Kutoka asubuhi niliingia hapa kitu saa 3 na sijauza hata 100. Watu wanakuja tu wanaenda huko nje wananunua na sisi hatuuzi. Kwa hivyo tungeomba mkubwa wetu Wamatangi ajue vile atatufanya tuunganishwe sisi wote wa nje wa ndani, tuwe kitu moja. Ndio kama ni kukosa tuwe tukikosa sisi wote, kama ni kupata tupate sisi wote.
Tulipokuja huku biashara haikuwa mbaya. Till the moment watu wa nje walianza kutandika nje, ndio tumekuwa tukiumia watu wa ndani. So ombi langu ni moja kwa government, waweze kutafutia hao nafasi huku ndani juu kuna nafasi.
Si kama watu wa nje hatuwezi ingia huko ndani juu huko ndani kuna tunataka tupelekwe third floor, na sisi hatutaki huko third floor juu hata customer wafikangi huko third floor, customer wanafikanga first floor.
Kabla sijatoa suluhisho, nataka sisi wote watu ambaye tuko na stalls hapa ndani, tumetulia ndani, tutoe watu wetu, watu 10, 10, na munipe hapa, wakuje hapa saa hii. Alafu nyinyi watu wenye mtu anauzia nje, munipatie watu 10. Sawa sawa.